Jamani, mtaa umeitika.
Janga uliana wa kwao.
Mm.
Mm.
Mimi binafsi niseme kwamba huwa najisikia yani niko huru kumkosoa kiongozi ambaye nimeshiriki kumchagua.
Mm. Mm. Mm.
Yani kwamba nikishiriki kwenye lile zoezi la uchaguzi alafu nikaona kwamba kiongozi anaenda ndivyo sivyo au anaenda ndivyo ndivyo, alafu nikatoa maoni yangu, kiukweli naona nastahili kabisa kutoa maoni kwa
Mm.
Mm.
sababu niliitumia haki yangu kikatiba,
Mm. Wahusika. Mm.
Ndio.
kuliko sasa wewe ambaye unalalamika, kwanza hujashiriki.
Mhm.
Unajua wengi imekuwa kama mtindo kumiliki kile kitambulisho cha kupigia kura na kutokwenda kushiriki zoezi la upigaji kura.
Mm.
Wanavitumia vile vitambulisho kwa ajili ya kufanyia mambo yao, kufungua akaunti benki ama kufanyia mambo yao mengine.
Fungulia akaunti benki.
Mm.
Lakini wanasahau, wanaipoteza haki ya kikatiba ambayo kwamba baadaye wewe hata ukisema unajikuta moyo wako wenyewe unakusuta, unauliza ulimchagua?
Mm.
Mhm.
Sawa, unaona hafai. Je, ulienda kumchagua huyo anayefaa?
Mm.
Mhm.
Unajikuta hukumchagua huyo ambaye wewe unaona anafaa, na wala hata pia hukutaka kumkata huyu ambaye asiyefaa. Kwa wewe ulikaa, wenzako wakaenda kuchagua mtu ambaye wanaamini anafaa. Kwa sasa ili utoe maoni vizuri, kapige kura.
Unavyozungumza hivyo Yusta, umenikumbusha kwenye kikao cha wanaume bwana, tulikuwepo na washikaji zangu waga nakutana nao weekend mara, mara kwa mara.
Yeah, you're right.
Last weekend ya hapa kuna jamaa mmoja amefika kijiweni pale, tumekaa washikaji, akawa analalamika kwamba miezi kadhaa nyuma alikuwa akapata kesi hizi kesi za kawaida hizi. Mwisho wa siku kaenda kwa mwenyekiti wake mtaani, mwenyekiti akawa akamwambia, askari hawa si unazungumza nao tu kawaida, piga nao tu story, ongea nao vizuri, hamna shida.
Ehe.
Nikamwambia kweli? Akasema hey, kuna siku mwenyekiti huyo ameshawahi kuambia wa mama fulani, yani ninyi ni mnashindwa kuwategemea wa ume zenu, ni mnanitegemea mimi kweli? Mimi mnaniamini mimi kweli?
Sasa hao kama tumempigia kura
He?
Nikamwambiaje?
jamani.
Ehe.
Nikamwambiaje? Ulimpigia kura? Akasema kura yenyewe waga siipigi. Nikamwambia we mzee wewe.
Wewe ndo tukulaumu.
Sasa kama tayari umeshaona mapungufu yake haya hapa, it means kwamba wewe ndio mtu wa kwanza pia
Kwamba haina umuhimu.
Tukulaumu.
kusimama na kubadilisha hayo
Mm.
Ndio.
kwa kupiga kura. Hawezi ukawa hakunaga haki bila wajibu.
Kabisa.
Yeah, very true.
Hauwezi ukasema kwamba ati mimi nina haki ya kwenda kumwambia mwenyekiti 1 2 3 ikiwa haujawajibika kuweza Of course, ukweli usiopingika, mwenyekiti ana haki ya kulinda watu wake, ana haki hiyo, liko wazi.
Hilo liko wazi. Mm.
Lakini mpaka utakaposimama na kwenda kumlaumu na kwenda kumshtaki na kwenda kumsema, oye, ulifanya ile haki ya kwenda kupiga kura.
Hapo sasa.
Tusimame, tuinuke, tupige kura.
Mimi kuna mtaa niliwahi kuishi, sintautaja, isije kawa nagombea kwa sababu nilishahama kule.
Sawa.
Sije kawa nagombea tena nikaonekana mimi tena kanipa hela namfanyia kampeni.
Ndio. Unamfanyia promotion.
Ila jamani, yule baba unaweza kusema hivi, tulikuwa tunajiorganize kwamba at least yapande sasa akiwa diwani, si unajua mapana ya kiutendaji yanaongezeka kuliko yale ya mtaani.
Kwamba atafanya vikubwa kuliko yale ya mtaani.
Jamani, kwanza yule baba anajua kulala na nyie, kuamka na nyie, kulia na nyie, kucheka na nyie.
Kucheka na nyie. Ndio.
Yupo 24/7. Ukishasikia mwenyekiti ni mwenyekiti wa watu, ndo yule baba jamani. Anajua jinsi ya kuhamasisha. Si unajua tena barabara za huku ndani ndani zilivyo na mambo yake makorogoshen.
Ndio.
Sasa sehemu ambayo nilikuwa nimekaa kulikuwa kuna changamoto. Mvua ikinyesha baba, ni tunabebwa mgongoni. Yule mwenyekiti tuliokuwa pale, jamani, alikuwa anatuhamasisha kuchanga kidogo kidogo mpaka tukafikia hatua sisi wenyewe tukakarabati ndani yetu ya mtaa, barabara yetu ya mtaani ikawa inapitika, hata nyakati za mvua ikawa barabara inapitika.
Kadaraja Kenya.
Tukiacha hiyo swala la taka, kwetu sisi tulikuwa tuna majanga ya kulia taka zikae sijui mwezi wa pili mpaka zinatoa mafunyofunyo, maana nisema mafunyofunyo. Sio kwa yule baba jamani. Yaani alikuwa ni mwenyekiti fulani hivi, ni mpambanaji na anawapa ulinzi.
Ule mtaa ulikuwa unasifika sana kwa kukwapuliwa kwapuliwa usiku ukipita babangu. Tena kama nyota hivyo ulivyo shababi namna hiyo. Ai, wanakutengeneza, wanakukalisha.
Pigwa ngeta fulani hivi
Ai, unakuta tu asubuhi una hogo hapa limekaa kawa.
Yaani mwenyewe ni unawaambia hela ipo kwenye kidosho pale, chukueni huko huko.
Habari ndio hiyo, habari ndio hiyo. Yule baba aliingia madarakani akalimaliza hilo swala wenyewe kwa wenyewe, na anahamasisha, sio yeye kalala, yeye ndo anahamasisha, ndo yuko mbele mbele kifronti kwa ajili ya masuala ya ulinzi na usalama.
Safi.
Ule mtaa nimehama. Hakuna mtu alikuwa akiingia pale na kutoka mwenyekiti asiwe na taarifa naye au asimjue. Yaani kiongozi kiongozi kweli kweli. Haya sasa, ndugu yangu wewe Mtanzania mwenzetu unayetusikiza sasa hivi, tunaelekea tarehe